Roboti za kuua zinasikika kama kitu kutoka kwenye filamu za kutisha za kisayansi, lakini maendeleo katika teknolojia yanamaanisha kuwa silaha zinazojiendesha kikamilifu siku moja zinaweza kuwa ukweli na kubadilisha vita. Silaha zinazojiendesha zinazotumia akili bandia huchagua shabaha zilizotengenezwa zinazolenga kupunguza gharama na hatari kwa wanajeshi wa kibinadamu, huku zikiongeza kasi na ufanisi kwa vitendo. Tofauti na ndege zisizo na rubani ambazo huendeshwa na binadamu, roboti wauaji wangekuwa na uwezo fulani wa kufanya maamuzi na uwezo wa kutenda. Yameelezwa kuwa ni mapinduzi ya tatu katika vita baada ya baruti na silaha za nyuklia. Baadhi ya wanasayansi mashuhuri duniani wanaamini kuwa silaha zinazojiendesha kikamilifu ni tishio lisilokubalika kwa binadamu na zinaweza kusababisha mashindano ya silaha bandia. Mnamo Aprili 2013, kikundi cha mashirika yasiyo ya kiserikali kilizindua kampeni ya kuzuia roboti zinazoua. Wakati huo huo, kamati ya kimataifa ya udhibiti wa silaha za roboti inaendesha kampeni za matumizi ya amani ya roboti na udhibiti wa silaha za roboti. Asia Gamba, Mwanzo TV.